Ni
Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera katika kipindi hiki cha Familia ni Nyumba ya Mungu ambacho kinakujia moja kwa moja kutoka katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 12:30 jioni na marudio yake kila siku ya Jumamosi saa 12:30 jioni. Tuanze kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Mtakatifu Karoli Lwanga, utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na Radio Mbiu Sauti ya Faraja, kipindi hewani ni Familia ni Nyumba, na kwa siku ya leo tutaangalia mada inayohusu unyanyasaji wa watoto katika familia. Mada hii inawasilisha kwenu na Frateri Frank Mshumbusi kutoka Jimbo Katoliki la Bukoba. Na katika mada yetu tutaangazia mambo kadhaa ambayo yanahusu unyanyasaji wa watoto katika familia. Tutaanza na utangulizi, alafu tutaangalia katika nafasi ya pili maana ya mtoto ni nani katika jamii yetu ya sasa. Katika nafasi ya tatu tutaangalia aina za unyanyasaji kwa watoto ambao wanakumbana nazo, ambazo tutaona kwamba kuna aina nne: unyanyasaji wa kimwili, unyanyasaji wa kihisia, unyanyasaji wa kijinsia na unyanyasaji wa kiroho. Baada ya hapo tutaona sababu ya unyanyasaji katika familia ambao unahusu unyanyasaji wa watoto, na mwisho tutaangalia ni kitu gani kifanyike kwa ajili ya kuweza kuondoa huu unyanyasaji wa watoto. Tukianza katika sehemu ya utangulizi, kila mtu ambaye unamuona saizi anajulikana kama ni mtu mzima. Kuna wakati fulani alikuwa ni mtoto, ila kutokana na maendeleo ya viumbe hai, basi tunafika hatua tulizonazo na watu wanatuona kama ni vijana na hata wengine wanaonekana kama vile wazee. Watoto ndio furaha ya familia na jamii. Watoto ni taifa lijalo, ndio kanisa lijalo. Watoto ni zawadi, ni wazazi wa kesho na viongozi wa kesho katika taifa letu. Wanapolelewa na kukua vizuri, tunajenga na kuimarisha taifa na kanisa lililo bora. Licha ya hayo yote, kuna watu hawaoni nafasi ya watoto katika jamii. Wengine wanachukua fursa ya hawa watu kuwa watoto au udogo wao kuwanyanyasa na kuwatesa, ili hali wenyewe hawawezi kujitetea wala kulalamika. Hii imekuwa ikiwapa maumivu kiasi kwamba maumivu mengine yamebaki mpaka wanapokuwa ni watu wazima. Katika kipindi cha leo tutaona ni namna gani tunaweza kuwasaidia watoto wakaweza kuondokana na unyanyasaji huu, na vile vile kuwapa elimu watu wazima au watu wengine ambao wanawanyanyasa watoto ili hali hawatambui nafasi yao na umri wao mdogo ambao wanakuwa nao kiasi kwamba hawawezi kujitetea. Kwa nafasi ya kwanza tutaangalia mtoto ni nani. Kulingana na sheria za nchi inamtambulisha mtoto kama mtu yoyote mwenye umri chini ya miaka 18. Zinaweza kuwepo tafsiri mbalimbali kuhusu maana ya mtoto kulingana na mazingira na maeneo. Kwa sheria za kanisa, mtoto ni yule aliye chini ya miaka 7, yaani hawajibiki mbele ya sheria yoyote, mbele ya kanisa na mbele ya Mungu. Hii inajumuisha na wale wote ambao wana shida ya kiakili, hata kama ni mtu mzima, lakini katika kanisa anajulikana kama bado ni mtoto kulingana na hali yake ambayo inamsumbua au matatizo ya akili ambayo anakuwa nayo. Wengine wanaweza kuchukulia watoto kama wale walio chini ya uangalizi wa wazazi. Kwa kunaweza kuwepo maana mbalimbali za watoto, lakini katika kipindi hiki tutaenda na maana ya kwanza, ile ambayo ipo katika sheria za nchi kwamba mtoto ni yule yote ambaye yuko chini ya miaka 18. Katika nafasi ya pili tutaangalia aina za unyanyasaji. Katika aina za unyanyasaji ambazo watoto wanakumbana nazo katika familia, kuna unyanyasaji wa kimwili, kihisia, kijinsia na unyanyasaji wa kiroho. Kwa upande wa unyanyasaji wa kimwili, huu ni unyanyasaji mkubwa ambao unafanyika kwa watoto, ambapo huhusishwa kumpa mtoto maumivu makali kwenye mwili wake, iwe ni kwa kumpiga au kwa kumchoma na kitu chochote ili asikie maumivu. Ni kweli Biblia inashauri kwamba mzazi asimnyime mtoto kiboko kama njia ya kumfunga. Tukisoma Methali sura 24 aya ya kwanza. Lakini shida inakuja namna gani hizi adhabu zinatolewa kwa watoto. Muda mwingine adhabu inapita lengo la kumfundisha na kumwadabisha mtoto. Unakuta mtoto anashushiwa kipigo kizito kuzidi hata umri wake na uwezo ambao hanao. Adhabu nyingine zinakuwa kubwa kuzidi hata kosa ambalo mtoto kalifanya. Ndo hayo matukio unasikia mtoto amepigwa hadi kuvuja damu, mwingine amepigwa hadi kuuawa, mwingine amevunjwa viungo vya mwili, eti anapewa adhabu ili hajifunze kutokana na makosa yake. Kabla hujampa mtoto adhabu, unapaswa upime adhabu kama inaendana na umri wake au uwezo wake. Usimpige tu mtoto kisa kwamba we ni mzazi una mamlaka juu yake. Kuna njia nyingi za kumwadabisha mtoto. Si kila mara fimbo zitumike kwenye kumwadabisha mtoto kwamba ametenda kosa. Kuna njia mbadala muda mwingine za kumfunza mtoto hata kuliko kumpiga fimbo. Wengine wanatoka kazini wamevurugwa huko na hasira zao, wanakuja kuzimalizia kwa watoto wakikosea nyumbani. Jambo dogo tu mtoto anampiga mtoto kwa nguvu na kumuumiza. Kuna sehemu nyingine ambazo mtoto haruhusiwi kupigwa au kuguswa, lakini unashangaa kuna mzazi au mlezi anampiga mtoto katika sehemu hizo. Mtoto sio mpira wa mguu kwamba atapigwa na kufinywa popote. Watu wengine wanakuwa wakatili, wanaenda mbali zaidi kwa kuwaunguza watoto kwa maji ya moto, wengine wanaunguza kwa pasi ili kuwafundisha waache wizi au waache tabia mbaya. Huu ni ukatili ambao hata mhusika mwenyewe akifanyiwa hivyo atalalamika. Kwa hiyo huo wote ni unyanyasaji wa kimwili ambao watoto ambao wako chini ya miaka 18 wengi wao wanafanyiwa. Katika nafasi ya pili ni unyanyasaji wa kihisia. Huu ni unyanyasaji ambao mtu hakupigi lakini anatesa hisia zako na moyo wako. Huu ni unyanyasaji unaofanyika pia kwa watoto, ambako unakuta mtoto anapewa adhabu ya kunyimwa haki za msingi bila kupigwa. Unakuta mtoto amekosea, lakini adhabu anayopewa ni kunyimwa chakula au kunyimwa haki ya kupumzika usiku. Lazima tutambue kwamba mtoto sio mtu mzima, bado viungo vyake havijakomaa. Hivyo unaweza kumnyima vitu ambavyo ni vya msingi, lakini unaweza kumnyima vitu ambavyo sio vya msingi, lakini vitu vya msingi hakikisha kwamba unampatia mtoto. Chakula kwake ni kitu cha muhimu, usimnyime. Mpe adhabu nyingine, ila sio kwa kutesa afya yake na hisia zake. Unyanyasaji wa kihisia katika familia zetu pia unaweza kukuta mzazi anampenda sana mtoto mmoja kuliko mwingine, kitu ambacho sio kosa. Lakini kumpenda mtoto mmoja kuliko wengine isiwe sababu ya kuwatesa na kuwaumiza watoto wengine. Unakuta mzazi akinunua zawadi au mahitaji ya shule ni kwa mmoja anayempenda na anavileta mbele ya wote na kumpa mmoja, wengine anawaacha bila kitu. Hii sio sawa. Hata kama mmoja ana madhaifu ya hapa na pale, bado anastahili kupendwa na kupewa haki zote za malezi kama mtoto mwingine. Mwangalie na umlee kwa karibu kuliko wale wengine ambao wanaonekana kuwa bora. Wengine wanawanyima watoto haki ya kwenda shule kusoma, ili hali wenyewe watoto wanatamani kwenda shule, lakini kutokana kwamba na ubaguzi ambao wazazi wanakuwa nao hawapeleki shule, na matokeo yao wanaishia kuishi maisha ya ovyo pale wanapokuwa ni watu wazima. Walezi na wazazi wengine wanawatukana watoto na kuambia watoto maneno makali au matusi, ili hao wao wenyewe wamewazaa. Wanasahau kwamba kuna msemo usemao simba huzaa simba na mtoto wa nyoka anabaki kuwa nyoka. Matusi na maneno machafu muda mwingine hukaa akilini mwa watoto na huumiza nafsi zao wanapoyakumbuka hata wakiwa ni watu wazima. Huo ni unyanyasaji wa kihisia ambao ni tofauti sana na unyanyasaji wa kimwili. Katika nafasi ya tatu ni unyanyasaji wa kijinsia. Kuna watu wanachukua faida ya hali ya udogo au unyonge wa watoto kwa kuwafanyia unyanyasaji ambao unaathiri jinsia, uhuru wa miili yao. Kuna watoto ambao katika baadhi ya familia zetu wanalazimishwa kuolewa kwa wakati wakiwa ni wadogo na hawawezi kukataa kwa hofu ya kufukuzwa na kutengwa na familia zao. Unakuta binti ni chini ya miaka 18 hawezi hata kubeba majukumu ya kuwa mama kwenye familia kulingana na kwamba na udogo wa umri wake. Lakini kulingana na tamaduni zetu nyingine ambazo sio nzuri, basi binti huyu analazimishwa kuingizwa kwenye ndoa kutokana kwamba mahari ilishalipwa. Hii nayo sio sawa. Kwa hiyo watoto ambao wanaingia katika hizi familia wakiwa bado ni wadogo, ambao wanabebeshwa majukumu ya mama wakiwa ni wadogo bila ridhaa yao, unakuta muda mwingine wanaingiliwa kimwili na matokeo yake hupata athari za kimwili kama magonjwa na mimba nyingine ambazo hawakuzitarajia, na muda mwingine wanapata athari kubwa kwenye kujifungua kutokana kwamba viungo vyao havijakomaa. Wengine wanawatumia watoto kuweza kupata kipato au vitega uchumi. Wengine wanaingizwa kwenye shughuli za ukahaba, wengine kwa bahati mbaya ni walemavu, hivyo wazazi wao wanawatumia kama vitega uchumi, wakijifanya kwamba wana lengo la kuwasaidia wapone na kuwapa mahitaji muhimu, kumbe wanajitajirisha wao wenyewe. Kwa hiyo unakuta kwamba mzazi ana nguvu za kufanya kazi, lakini kwa bahati mbaya au nzuri alimzaa mtoto ambaye ni mlemavu. Kwa hiyo mzazi anachukua faida ya ulemavu wa yule mtoto kumzungusha mtoto kwenye mabaa huko, kwenye hadhara za watu, kwamba anaomba msaada wa kumsaidia yule mtoto. Lakini kimsingi mzazi hangeweza kufanya kazi au angeweza hata kumwacha mtoto nyumbani akakaa na akapumzika na akatibiwa vizuri na akapona. Lakini mzazi anakuwa ni mzembe, kwa hiyo hawezi kufanya kazi. Kwa hiyo anatumia ule udhaifu wa mtoto yule ambao anakuwa nao ili kuweza kujinufaisha na kujitajirisha. Wengine wanawatumia hao walemavu kuomba misaada huko nje na wanapata pesa, lakini pesa wakishapata hawasaidia watoto ambao ni walemavu, bali wanatumia kwa faida zao binafsi. Wote ni unyanyasaji ambao watoto wanafanyiwa. Unyanyasaji wa nne ni unyanyasaji wa kiroho. Kuna unyanyasaji mkubwa pia ambao unafanyika kwa watoto, ambao unakuta mzazi ana watoto wa kutosha, lakini hawapi haki zao za msingi kama katika mambo ya usio dini. Unakuta mtoto anapaswa kubatizwa, lakini mzazi mpaka wa leo mtoto anafikisha miaka 17 mzazi hajambatiza. Unakuta mzazi hajishughulishi hata na kumpeleka mtoto kanisani, kumshauri mtoto hakasali. Watoto wengine hawapokei sakramenti mpaka wanapofika wakati wa kufunga ndoa. Kwa hiyo unakuta kwamba wakati wa kufunga ndoa mapadri wanaanza kutoa mafundisho toka komunio ya kwanza, kipaimara, na kumpa tena na mafundisho ya ndoa, lakini kutokana kwamba huu ulikuwa ni uzembe wa wazazi wake na huyu binti au huyu kijana, kwa hiyo hawakuweza kumsaidia toka akiwa mtoto huko kuweza kumpatia sakramenti zinazomfaa. Muda mwingine unakuta watoto wengine wanakuwa katika maadili ambayo sio bora kutokana kwamba wazazi wao hawakupambana kuwapa malezi bora ya kiroho toka wakiwa huko chini. Kwa hiyo huu wote ni unyanyasaji. Kwa hiyo unakuta hata na Jumapili mtoto ambayo ni siku yake ya kupumzika anapaswa aende kanisani akasali, basi mzazi anamtumia mtoto siku hiyo kwa ajili ya shughuli zake binafsi za nyumbani, kumsaidia shughuli za kulima, za dukani, za biashara na mambo mengine. Huo wote unakuwa ni unyanyasaji. Mtoto anapaswa apewe haki yake ya kukua vizuri kiroho, apelekwe kanisani akapokea sakramenti zote ambazo anapaswa kupokea, ya komunio, kipaimara, na hata kama ni sakramenti za kitubio afundishwe kupokea sakramenti kanisani. Jumapili sawa ni siku ya kupumzika, lakini mzazi hakikisha kwamba mtoto anahudhuria kanisani. Kama anavyokuwa kimwili darasani, anavyopewa elimu, basi na vile vile mtoto akue akipewa elimu ya kiroho na kumjua Mungu. Hii baadaye itamsaidia kuwa Mkristo mwema na mtu mwema. Baada ya kuona aina za unyanyasaji ambao tumeona kwamba kuna unyanyasaji wa kimwili, kuna unyanyasaji wa kihisia, unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo mwisho ulikuwa ni unyanyasaji wa kiroho. Twende kwenye sababu za unyanyasaji kwa watoto, ambapo katika nafasi ya kwanza, sababu ambayo inasababisha watoto ambao wanaweza wakanyanyaswa ni umri wao kuwa mdogo. Watu wengi wanaonyanyasa watoto wanachukua faida ya umri wao kuwa watoto, jinsi walivyo wadogo, kwa kuwatesa, kisa hawezi kuwafanya chochote wala kusema popote. Hii inawakumba hasa watoto wasio na wazazi, yaani yatima, na wanaoishi kwenye mazingira magumu. Unakuta mtoto yuko chini ya miaka 18 anafanyishwa kazi nzito za watu wazima. Watu wengi wamewaajiri watoto kama wafanyakazi katika nyumba zao, wengi wao wakifanya kazi kama wafanyakazi wa ndani, na muda mwingine wanapewa kazi nzito humo katika hayo majumba, hawapumziki, hawalipwi vizuri, wanachoka, wakitibiwa hawapewi msaada wowote. Kwa hiyo unakuta watoto wanapitia kipindi kigumu na hakuna mtu ambaye wanaweza wakamsimulia au wakampa matatizo yao ambayo wanakumbana nayo. Muda mwingine mabosi wengine huwatumia kumaliza haja zao za mwili hata bila ridhaa yao. Wengine tunawakuta watoto kwenye stendi za basi wakizunguka kutafuta chochote. Wengine wanauza, wameshika biskuti, vinywaji, mayai, karanga na kadhalika. Watu wengine bila huruma wananunua vitu bila kuwalipa watoto na huchukua kitu bila kutoa hela, na wengine huwanyang'anya vitu vyao na kuambia hawana vibali, na watoto wenyewe huishia kuumia na kulia. Ndio maana wengine wanaishi katika maisha hatarishi na kuwa panyarodi.
Wengine wanaachishwa shule na kufanyishwa kazi ngumu ili kusaidia uchumi wa familia zao. Kwa hiyo hii tunaiona kabisa katika jamii zetu kwamba ukiangalia kuzunguka mijini, watoto ambao wanazunguka mitaani wakiwa wana vyakula, vinywaji ni wengi mno. Kwa hiyo muda mwingine wanafanya kazi ngumu hizi, wanachoka, muda mwingine hawapati kitu katika kuzunguka kwao. Wengine unakuta wanakuja wanawakamata, wananyang'anya kila kitu, wanaingia hasara. Usikute kuna bosi walikuwa wanamfanyia, akienda kule anapewa adhabu mara mbili. Kwa hiyo umri wao unakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo watu wanachukua faida hiyo, au kwa Kiingereza tunasema wana take advantage, basi wanaanza kuwaonea hawa watoto, kisa kwamba watoto hawawezi wakajitetea. Kwa hiyo umri wao umekuwa ni changamoto kweli. Kitu kingine ambacho kinasababisha ni kukosa upendo kwa watoto. Kuna baadhi ya watu hawana upendo kwa watoto, yaani wengine wanawachukia watoto na kuadhibu bila huruma. Kama nilivyosema kwamba unakuta ni mama analea watoto ambao sio wa kwake, au mtoto ametoka kule kijijini amekuja kusaidia pale mjini, basi huyu ndugu ambaye anakaa naye anakosa huruma ya kuweza kumsaidia huyu mtoto au kumpa ule upendo ambao anastahili, kutokana kwamba hakumzaa au kutokana kwamba ni mtu tu, ni mtu kuja, basi ule upendo wa dhati kwa mtoto unakuwa haupo. Na ndio maana hata anavokosea kweli anampiga kweli kweli bila huruma muda mwingine. Au muda mwingine anapopasua glass kwenye familia au anapovunja kitu, basi anaambiwa alipe, au la sivyo anakata kwenye mshahara wake. Kwa hiyo unakuta mshahara wake kwa mfano ni 50,000, lakini kutokana kwamba alipasua kitu pale kwenye familia, basi ile 50,000 yote inakatwa, anaenda kulipa kile kitu alichopasua. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta hata pesa ambayo ilikuwa ni ya kumsaidia yeye na familia yake au na ndugu zake inakuwa haipo. Kwa hiyo watu baadhi yetu hatuna upendo kwa watoto. Muda mwingine katika hizi familia zetu unakuta kwamba kuna wazazi wengine hawajali watoto wao. Mtoto toka anasoma darasa la kwanza mpaka la sita anavaa suruali ile ile, kiatu kile kile na kaptula ile ile. Kwa hiyo unakuta yani mtoto anaenda shuleni sweta limechanika, anaenda shuleni socks chafu, mzazi hajali. Hata kumfulia mtoto imekuwa ni shida. Kwa hiyo namna mtoto anavyoonekana mzazi hata hawezi hakaguswa. Huu pia ni unyanyasaji. Tena kwa bahati mbaya unakuta mzazi anaonekana vizuri, amevaa vizuri, kapendeza, lakini mtoto anavyoonekana anaonekana ovyo ovyo. Kwa hiyo kuna wazazi ambao hawajibiki kwenye kuwalea watoto wao, hawajali watoto wao na wala hawajali mazingira ambayo watoto wao wanakuwa nayo. Wengine wanawabagua watoto, hasa wale wanaolelewa kwenye familia za watu wengine ambao sio wazazi wao. Sisi unakuta wengine tumetoka tumeenda kukaa kwa shangazi, kwa mjomba, kwa baba mdogo, kwa nani. Kwa hiyo katika mazingira hayo kabisa, yani hata kama ni wewe, kuna muda mwingine unafeel kwamba unabaguliwa. Unakuta kwamba watoto wa kwenye ile familia wanapendelewa, wanapewa mahitaji yao, wanapewa vitu vya msingi, kiasi kwamba hata chakula unakuta wenyewe kwenye familia hawapiki, hawafanyi chochote, wakiamka wanakunywa chai, wakimaliza chai wanaenda kwenye TV. Sisi ambao sio watoto kwenye ile familia, basi tunafanya kazi zote, tunaamshwa asubuhi, tunafanya usafi, tunapika chai, tukimaliza tunafanyishwa kazi nyingine. Muda mwingine chai tunasubiri wale wanafamilia, wale watoto kwenye ile familia ambao wamezaliwa pale wanywe. Wakishiba na sisi ndo tunakunywa. Muda mwingine wanakula wanamaliza kile kitu ambacho tumepika. Sisi wengine hapa tunakuja tunakuta hakuna kitu, lakini hatuwezi kufanya chochote kutokana kwamba sio kwetu pale. Pale ni ugenini, na unaona mama mwenye nyumba anafurahia hayo. Kwa hiyo hata kama kuna kazi, unakuta watoto waliozaliwa pale nyumbani wenyewe hawafanyi kazi yoyote. Wenyewe kazi yao ni kula, kulala na kuangalia TV. Wakati wengine wanafanya kazi, sisi wengine ambao sio kwenye ile familia tunafanya kazi zote na bado tunaenda shule kwa mguu na kusoma hivyo hivyo katika hali ngumu. Wale ambao ni wazaliwa wa pale, basi wenyewe wafanye kazi zote, kiasi kwamba hata nguo zao za kuvaa wenyewe hawafui, ni sisi ambao tunarushiwa. Kwa hiyo unakuta sisi ambao tunasoma zile shule nyingine ambazo ni za St. Kayumba kule, basi unakuta shuleni tunachelewa kwenda, kisa kwamba tunafanya kazi nyingi, hata kazi nyingine ambazo zingeweza kufanywa na hawa watoto. Lakini mimi kwa mtazamo wangu kimsingi naona ni kwamba kwa mzazi ambaye unafanya hivyo, kwamba unaacha mtoto wako afanye kazi, unamlea kwa deko, alafu unamfanyisha huyu kazi mtoto wa mwingine, huyu wa mwingine baadaye atakuja kuwa bora kuliko mtoto wako. Kwa hiyo yani unakuwa unamlea hata kama wewe unaona kabisa kwamba huyu unamfanyisha kazi, lakini baadaye ndo anakuja kuwa mama bora na baba bora kuzidi hata hao watoto wako ambao unakuwa nao. Ndio changamoto ambazo tunaziona katika jamii yetu ya sasa, kwamba unakuta binti anaolewa hajui kupika, binti anaolewa hajui kufua. Yote haya ni malezi.
Kuna wazazi mliwalea vibaya mabinti zenu, mliwekewa wafanyakazi wawasaidie, sisi wengine wakatufanyisha kazi ngumu. Lakini mwisho wa siku unakuta huyu ambaye ulimfanyisha kazi ngumu anakuwa ndo mpambanaji, anakuwa ni mwanaume bora kwenye familia yake. Huyu ambaye ulimwacha kwamba eti ndo unampa ni mapumziko, hutaki hateseke, anakuwa sio baba bora tena kwenye familia. Hawezi kutunza familia, kama ni mwanamke hawezi kutunza mwanaume, hawezi kutunza nyumba. Ukiingia pale na wewe mpaka unashangaa akiwapikia anawapikia vibaya, nyumba chafu. Yote ni malezi haya, wazazi ndo waliharibu toka mwanzo huko. Kwa hiyo wazazi wawapende na kuwajali watoto wote. Kwa hiyo hata kama kuna watoto ambao sio wa kwako, basi wape upendo ambao unafaa. Wengine wanawafanya watoto kama vitega uchumi. Hii wazazi wanapaswa waache. Wazazi wafanye kazi, watoto wawatafutie pesa waweze kukua vizuri, ili na wenyewe watakapokuwa wamezeeka, basi watoto wao waweze kuwasaidia katika uzee wao. Kitu cha pili ambacho kinaweza kikasaidia sana katika kuifanya jamii ikapunguza unyanyasaji, elimu itolewe kwa watoto juu ya haki zao, pamoja na wazazi wafundishwe kwamba unyanyasaji si kitu kizuri kwa watoto. Watoto toka shuleni wanapaswa kufundishwa haki zao. Pale watakapoona kuna dalili zozote za unyanyasaji waripoti kwa wahusika. Wazungu wamefanikiwa sana katika hili kwa kuhakikisha kwamba watoto wanajua haki zao hasa pale zinapovunjwa. Kwa tusitegemee sana shule na serikali, bali familia zetu ziwe ndio shule za kwanza kuhakikisha wazazi wanawaambia watoto mambo yanayoweza kusababisha unyanyasaji. Wazazi pia wawalinde watoto wao wa kike, hasa wale wadogo, ili wasirubuniwe, maana kuna wakati watu hawatumii nguvu sana kwenye kuwarubuni watoto, bali wanatumia maneno tu madogo ya ushawishi na ya kuvutia, kiasi kwamba watoto wa kike wanakubali ushawishi wao, basi na wanaishia pabaya. Kwa hiyo hii hapa ni kwamba watoto wanapaswa waelimishwe, na hii ni watoto wote wanapaswa kwanza waende shule. Hakuna mtoto ambaye anapaswa kunyimwa haki ya kusoma. Mtoto yeyote yule ambaye yupo katika jamii yetu apate haki ya kusoma, aende shule. Hii itamsaidia kuondoa ujinga na hii itamsaidia kujua haki yake. Watu wengi wanatabika katika jamii zetu, wananyimwa haki zao kutokana na kwamba hawajui haki zao za msingi ni zipi. Kwa hiyo wakishajua haki zao za msingi ni zipi, basi wataweza kujitetea. Ndio maana hapa tukasema kwamba wazungu wenyewe wameendelea katika hili, watoto wao wanajua haki zao. Ndio maana mtoto wa kizungu unapomkosea tu anajua sehemu gani pa kushtaki, sehemu gani pa kusema na akaweza kupata haki zake. Na wana sheria nzuri za nchi za kuwalinda watoto wao. Kwa hiyo na sisi huku nao tukafanikiwa katika hilo, watoto wetu tukiwaelimisha vizuri, wakajua haki zao za msingi, basi mwisho wa siku wataweza kujitetea wenyewe hata pale ambako wazazi au watu wazima watakuwa hawapo. Vile vile wazazi washiriki na kutumia weledi katika malezi ya watoto wao. Kuna watu au wazazi hawajali watoto wao, hivyo hupelekea maumivu kwa watoto. Wazazi wawape watoto kazi zinazoendana na umri wao, pia tuwape muda wa kucheza na kufurahi na wenzao. Lakini pia wazazi wawape watoto muda wa kupumzika ili waweze kukua vizuri. Vile vile wale ambao wanawachukulia watoto wengine, ambao wanachukua watoto wa wengine kwa lengo la kuwasaidia, wawachukulie kama watoto wao, wawape mahitaji yao ya muhimu, hata elimu ya kujiendeleza hapo baadaye. Na katika ajira, tujitahidi sana tusiajiri watoto wadogo kama wafanyakazi wa nyumbani au kazi nyingine ngumu katika migahawa, maduka makubwa au wabeba mizigo. Kwa kweli katika hili limekuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo sisi kama jamii tunapaswa tuangalie kwa namna pekee. Unakuta stendi watoto wamejazana pale, wanabeba mizigo mizito mno, muda mwingine inawazidi, lakini unaona tu anakomaa ili mradi apate chochote. Kwa hiyo tuwasaidie watoto ambao wanafanya kazi kwenye mazingira magumu, ambao wanafanya kazi nzito ambazo haziendani na umri wao. Na tunaomba sana wazazi na waajiriwa wote wawape watoto kazi ambazo zinaendana na umri wao. Kwa hiyo unakuta mtoto anafanya kazi kwenye mgahawa, anafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yaani unavyoenda asubuhi kazini unamuona, jioni unaporudi yule mtoto yuko pale pale. Ukimuuliza pale anaondoka saa ngapi, anaondoka saa 6 usiku. Chakula alichopewa, mshahara aliopewa pale ni chakula tu, kiasi kwamba akiugua hana bima, hana msaada wowote. Kwa hiyo huu wote unakuwa ni unyanyasaji. Wazazi wajitahidi sana na walezi kwamba wawe na huruma kwa watoto, hasa watoto ambao hawana msaada, ambao wanafanya kazi kwenye mazingira magumu, wasiwanyanyase. Kwa hiyo mzazi yote ambaye unakuja kufikia au mwajiriwa wote unapokuja kuajiri mtoto, mchukulie kama mtoto wako. Fikiria kama mtoto wako angekuwa ndo ameajiriwa hivyo, anabeba mizigo pale stendi ya namna hiyo alafu halipi.
Au anafanya kazi kwenye migahawa au kwenye bar, muda mwingine kwenye garage, unakuta watoto wameshika mainjini mazito, wameloa mafuta ya gari na nini, lakini unaona kabisa hali yao hapo ni ngumu. Kwa hiyo tunaomba wazazi, kama kabla hujaajiri mtoto yote, fikiria kama angekuwa ni mtoto wako anaajiriwa, je, ungemfanyia vitu ambavyo pale unamfanyia? Kama wewe mzazi unaweza kumfanyia mtoto wako hivyo, basi mfanyie na yule yule ambaye unakuwa umemwajiri. Vile vile ugomvi wa wazazi katika nyumba usiwaathiri watoto. Mara nyingi wazazi wanapofariki au kugombana, wanaokuwa ni wahanga ni watoto. Mafahali wawili wakigombana, nyasi ndo zinaumia. Kwa hiyo unakuta wazazi wanagombana hadi kuachana, watoto wanabaki bila mzazi au muda mwingine wanabaki na mzazi mmoja ambaye hawezi kuwalea au kuwahudumia kwa usahihi. Wazazi wengine wanawachukia na kutowapenda watoto wao, hasa wale ambao wanazaliwa nje ya ndoa kwa sababu kwamba mwenzi wao wa ndoa alichepuka. Kwa wale watoto ambao wazazi wao wamefariki, unakuta baadhi yao wanatelekezwa na kutopendwa ipasavyo. Kwa hiyo wanakosa hata haki za msingi katika familia. Kwa kweli hii ni changamoto kwa watoto ambao unakuta kwa bahati nzuri, kwa bahati mbaya wazazi walifariki. Kwa hiyo mtoto yuko chini ya miaka 18. Kwa kweli unakuta anatangatanga tu kwa ndugu, akitoka kwa shangazi anakaa miaka miwili, minne kwa mjomba. Kwa hiyo unakuta hawapati upendo kama vile ambavyo wazazi wao wangekuwepo. Kwa hiyo tunaomba sana wale ambao wanawalea hao watoto ambao wazazi wao wamefariki, basi wawape upendo wa dhati. Vile vile wazazi wanavyogombana, basi ugomvi wao usiwaathiri watoto, kuachana kwao kusiwape watoto hali ngumu ya maisha. Wazazi wakumbuke kwamba watakapokuwa wanagombana, watakaokuwa wanaumia ni watoto wao. Watoto wanapata malezi ya mzazi mmoja ambayo hayatoshelezi. Kama baba yupo na mama yupo, basi ni vizuri watoto wakapata malezi ya watu wote wawili. Kwa hiyo jamii inapaswa ijitahidi sana kuepuka ugomvi wa wazazi ambao unaoathiri watoto. Jambo la mwisho ni kuwa na upendo kwa watoto. Jamii inapaswa kuwapenda watoto na kuwajali. Watoto wakiugua wanastahili kupewa matibabu hata kama hawana uwezo wa kulipia matibabu yao. Watoto jamani, watibiwe bure au wapate watu wa kuwasaidia ili waweze kuwa wana afya nzuri, waweze kukua vizuri. Vile vile wanapaswa kupewa malazi na chakula. Kuna siku mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alisema kwamba kuna baadhi ya wazazi wanakataa kuchangia chakula cha watoto wao shuleni kwa kudai kwamba hawana hela. Wazazi watambue kwamba wana wajibu mzito wa kuwapa watoto wao chakula na maradhi ili waweze kukua na kuwasaidia hata baadaye. Sasa wewe unazaa alafu unakataa kumhudumia mtoto wako, sasa unategemea nani ndo atamhudumia? Kwa hiyo kama wewe umemzaa mtoto una wajibu wa kumtunza. Sawa, ni wajibu wa serikali pia kusaidia, lakini huwezi ukaja ukasema kwamba mimi siwezi kumlipia mtoto chakula kisa kwamba sina hela, kwa hiyo mtoto hashinde njaa. Ni bora tu kuomba msaada kuliko kusema kwamba kumemtelekeza mtoto kabisa. Wazazi pia wanapogombana wasimalize hasira zao kwa watoto. Unakuta baba kwa kumchukia mama anawachukia na watoto vile vile. Wazazi wanaaswa kuwalea watoto wao vizuri, kutowadekeza na kuwafanya kuwa na kiburi, bali waweze kuwalea kwa upendo, kuwapa malezi ambayo yanastahili. Wazazi wawalee watoto katika mazingira bora ya dini, wahakikishe watoto wanamjua Mungu na kutoka utoto wao hadi wanavyokuwa watu wazima. Waache kuwafungia na kuwashikilia watoto kupitiliza kama yai. Mwisho wa siku watoto wanakuja kupata wakati mgumu wanavyoenda kuishi peke yao. Kwa hiyo wanakuwa wakinyanyasika kule na kuumia sana kutokana kwamba kuna vitu ambavyo hawakujifunza walipokuwa ni watoto. Kwa hiyo tunapata ni mabinti ambao hawajui kazi za nyumbani, tunapata vijana ambao hawajui kufanya kazi. Kwa hiyo tupunguze sana kulea watoto kwa deko na vile vile tupunguze kuwanyanyasa. Tuwape watoto wote upendo, tuoneshe upendo, tuwapende watoto kwani ni taifa la kesho na kanisa la kesho. Hadi kufikia hapo, mpendwa msikilizaji, basi tumefikia tamati ya kipindi chetu cha leo cha Familia ni Nyumba ya Mungu. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria na Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumefika tamati mwa kipindi chetu hiki. Naamini kwamba umejifunza mengi. Usikose kuungana nami tena siku nyingine, muda na wakati kama ilivyokuwa leo. Ulikuwa nami Frateri Frank Mshumbusi kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Karol Lwanga Segerea, Jimbo Katoliki la Dar es Salaam. Mimi ni mzaliwa jimbo la Bukoba. Tumalize kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Familia ni